Mpenzi msikilizaji, na kukaribisha kwenye Simulizi Club. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Fahad Jini. Unaweza ukampata kwa namba za simu ni 0657 192 690. Simulizi Club inapatikana kwa namba 0743 21 75 23 na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Msimulizi wako ni mimi Levi the Voice. Simulizi hii inakwenda kwa jina la Safari ya Uturuki. Sehemu ya 9. Mapenzi kati yangu na Mehmet yaliendelea kushamiri siku hadi siku, huku kila mmoja akimisi mwenzake. Alinitumia pesa kila alipojisikia kunitumia. Hapo ndipo nilipoanza kumjua Mehmet kuwa pesa kwake sio tatizo. Nilifanya marekebisho ya nyumba yetu, pia nikamfungulia mama duka ya vyakula pale pale nyumbani, kwani kulikuwa na nafasi ya kutengeneza fremu. Nikaitengeneza kisha nikamfungulia duka. Baba naye nilimpa pesa milioni 3, akawa anafanya biashara ya kuleta nafaka kutoka mikoani. Kusema ukweli, maisha yetu yalibadilika fasta tangu niwe na Mehmet. Sikuacha kwenda saluni kwa sababu sikuwa nataka watu wajue kuwa napata viela. Niendelea na kazi yangu, japo Mehmet hakutaka nifanye ile kazi, ila nifungulie ofisi yangu, ila nilimkatalia. Nikamwambia niache tu, niendelee na pale kwanza, kisha ndio nitaacha kazi. Siku moja bosi akaniita ofisini, akanipa taarifa kuwa natakiwa kwenda China kufata mzigo. Kwa kuwa nishapajua, haikunipa shida kabisa. Kama kawaida, safari alikuwa akifuatilia mwenyewe bosi wangu, mimi nikawa nimetulia tu. Baada ya wiki kama 3, bosi akaniambia kuwa safari imewadia, nijiandae. Kwani nilijiandaa na Mehmet nilimwambia kuhusu hiyo safari, naye akasema atakuja China ili tupate muda wa kuwa pamoja. Siku ya safari ilifika, niliagana na watu wa nyumbani na bosi akaniambia ananisubiri uwanja wa ndege. Mimi nikachukua bajaji mpaka uwanja wa ndege. Nikamkuta bosi wangu akiwa ananisubiri, kisha akanikabidhi passport yangu pamoja na tiketi yangu. Kuna mabadiliko yalitokea, nikasahau kukwambia, alisema bosi. Mabadiliko gani? Niliuliza. Muda huo bado dakika 50 mpaka ndege ianze safari yake. Kuna vitu utakwenda kuvifata Uturuki, kisha ndio utakwenda China. Huko utakaa kwa wiki tu. Pia utakutana na mtu atakaye kupokea uwanja wa ndege, ndio atakaye kuongoza huko mpaka siku utakayoondoka. Tumeelewana? Aliuliza kwa msisitizo bosi. Ndio, nimekuelewa, nilimjibu, maana sikuwa na wasiwasi naye, kwa sababu namwamini wala sikuwa na mashaka yoyote kuhusu Uturuki, na ndio kwanza nilikuwa napatamani, maana napasikiaga tu. Basi tukaagana na bosi wangu na mimi nikaenda kufanya taratibu zote za uwanja wa ndege. Baada ya dakika kama 20 nilikuwa ndani ya ndege nikisubiri safari kuanza. Sikuwa mwoga, maana ndege nilishaizoea. Sasa hivi nilikuwa naiona kama daladala tu, maana miezi miwili nyuma nilipanda ndege, tena leo napanda na bado nitapanda, kwa hiyo ilikuwa furaha tu. Ndege ilitoka katika uwanja wa kimataifa wa Uturuki unaoitwa Sabiha Gökçen International Airport ulipo ndani ya jiji la Istanbul. Basi nikafanya taratibu za pale, pia nikaenda mpaka nje, nikakutana na mtu ambaye atanipokea. Alikuwa ni mwanamke kiumri, ni sawa na yule bosi wangu na wanafanana, hata ukiwaona utasema ni ndugu, ila bosi hakuniambia ni nani yake. Yule mama akanipokea, tukatoka uwanja wa ndege na kuelekea nisipopajua. Wakati wote sikuwasiliana na wazazi wangu wala Mehmet. Nilijua nikifika ndio nitawapa taarifa ya kilichojiri. Basi tulitembea kama dakika 50 hivi, huku yule mama ambaye sikumjua jina mpaka sasa alikuwa kimya tu, hakuwa mwongeaji kama bosi wangu. Safari yetu ilifikia sehemu moja iliyojitenga tenga sana na makazi ya watu, na watu waliokuwepo huko ni wale ambao wanajiweza, kila mmoja anaishi kwenye mjengo wake mkubwa tu, yani kuna ushua fulani hivi. Gari likasimama kwenye mjengo mmoja mkubwa sana. Kwa nje ulikuwa unaonyesha ni aina gani ya mtu anayeishi humo. Yaani namaanisha anayeishi humo ni tajiri sana.
Yule mama akapiga honi, geti likafunguliwa ndani. Kulikuwa kunapendeza sana. Yaani jengo lilikuwa linapendeza na kuna eneo kubwa la parking na kulikuwa na magari kama 4 ya kifahari. Pia jengo lilikuwa la ghorofa 4, huku kukiwa na nyumba zingine kama 3 ambazo zilikuwa zinajitegemea ukiachana na hilo la ghorofa ndani ya hilo eneo. Pia kulikuwa na watu ambao walikuwa wana silaha wakizunguka zunguka huku na kule. Hali hiyo ilinitishia kidogo, ila sikutaka kuliweka akilini kwa sababu aliyenileta huku na muamini na pia najua nimekuja kufata mambo ya kibiashara. Yule mama alinikaribisha mpaka ndani, huko nikakutana na wanawake warembo sana. Wakawa wananisalimia huku wakitamka jina la madam, yani kila mtu madam, nikajua ni jina nalopenda kuitwa. Basi akanikaribisha mpaka kwenye chumba kimoja hivi, akaniambia hiki ndio chumba changu ambacho nitakuwa nalala humo kwa muda ambao nitakuwa katika nchi hiyo. Hapo hapo akaingia wanaume wawili waliojazia miili yao. Nikisema hivyo namaanisha wale watu wenye miili mikubwa ambayo wanaipata kwa kubeba vyuma. Mmoja akaja akachukua simu yangu, mwingine akatoa pasipoti yangu kwenye mkoba wangu. Nilibaki nikishangaa. Kabla sijaongea kitu, simu ya madam ikawa inaita, akatabasamu kisha akaipokea. Halo dada, alisema madam. Sikujua anazungumza na nani kwa sababu hakuweka loudspeaker. Ndiyo, amefika, nipo naye chumbani hapa. Ndiyo, haina shaka kabisa. Yaani ndio nimechukua simu na passport yake hapa. Yaani we mwenyewe siku ukija utajionea. Unataka kuongea naye? Haya, piga video call. Basi akaitoa simu sikioni na kupokea video call, kisha akanigeuzia mimi. Nilimwona bosi wangu akiwa ofisini kwake. Hello mrembo, najua unajiuliza kwa nini wamechukua vitu vyako. Sasa basi mambo yako hivi. Nilikupa nafasi uwe mpenzi wangu ukaipoteza. Mbaya zaidi ushatumia vitu vyangu vingi. Sasa kwa kuwa ulinionyesha dharau, basi na mimi na kuonyesha unyama. Ya, ni unyama, maana huko ulipo utauzwa. Wewe ulitaka kufanywa na wanaume, utachoka wewe. Yaani nasahau kuhusu kurudi Tanzania. Yaani utakaa huko huko mpaka nitakapoamua mimi uachiwe. Na usijidanganye kama utanishtaki. Nadhani unajua kuwa serikali ipo mikononi mwangu na ninakwenda kukufungulia kesi baada ya mwezi mmoja. Karibu Uturuki, alisema bosi. Maneno yale yaliingia moja kwa moja mpaka moyoni mwangu na kwenda kupasua kabisa moyo wangu. Sikuwahi kufikiria kama nitakuja kufanyiwa mambo haya na bosi wangu. Machozi hayakuwa mbali, yalikuwa yakinitoka mfululizo. Nilitamani nirudishe nyuma maisha, nirudi kwenye umaskini wangu niliouzoea, lakini ilikuwa ishatokea na hakuna namna ya kupinga, japo nilikuwa naumia. Nadhani umemuelewa bosi wako alichokuambia. Kuanzia leo upo chini yangu na mimi ndio nitakuwa bosi wako. Kwa huruma yangu niliyokuwa nayo na kupumzisha kwa muda wa wiki moja, kisha utaanza kuingia mzigoni kama wenzako wanavyofanya. Na pia usije ukajidanganya kama utaweza kuondoka katika jengo hili. Nina ulinzi wa kutosha na hakuna aliyewahi kutoroka humu ndani. Kwa hiyo kama utakuwa na wazo la kutoroka, ukalifuta, maana nikija kugundua au nikakukamata, basi nitakuua na kwenda kuuza figo zako hizo. Na kuacha upumzike, tutaonana baadaye, alizungumza madam bila hata chembe ya huruma. Kusema kweli, duniani kuna watu wana roho mbaya sijapata kuona. Madam na wale watu wenye miili mikubwa waliondoka zao, huku mimi nikibakishwa nguo nilizovaa tu, maana walibeba mpaka begi langu na pia walinifungia mlango kwa nje. Nilibaki nikiwa nimejikunyata kama kifaranga cha kuku kilichopigwa na mvua kubwa, huku kikiteswa na baridi. Nilikuwa ni mtu wa kulia. Tangu waniache mule chumbani, sikuwa na la kufanya zaidi ya kulia, maana sikuwa na chochote zaidi ya nguo zangu tu. Pale nilipokuwa nilibaki kujuta na kujilaumu kwa nini nilikubali ukaribu na bosi wangu. Sikujua wazazi wangu watakuwa katika hali gani, maana hakuna anayemjua bosi wangu wala nilipokuwa nafanya kazi. Mama na baba, walimwengu wameamua kunionyesha unyama. Najua mnanitafuta lakini hamtonipata, Ila nawaahidi nitarudi mikononi mwenu na kuwahadithia kilichonikuta mtoto wenu. Nawapenda sana wazazi wangu, nijisemea moyoni mwangu kwa huzuni kubwa sana. Nilibaki nikiwa na huzuni, ndio ilikuwa imekaa karibu na mimi. Machozi ndio yalikuwa mfariji wangu, yalinitoka kila nikikumbuka huu unyama niliofanywa na bosi wangu. Moyo ulizidi kuvuja damu kwa maumivu ninayoyapata. Nililia mpaka nikapitiwa na usingizi.